Ndugu washiriki, lengo la kikao kazi hiki ni kuandaa mpango na bajeti ya taasisi kwa mwaka ujao itakayosaidia taasisi na taifa kwa ujumla kufika malengo yaliyokusudiwa. Ndugu washiriki, nategemea kwa muda wa siku 4 kila mmoja wetu ataandaa mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 24/25 kwa kutenga bajeti kwenye maeneo ya vipaumbele na majukumu ya msingi ya taasisi kwa kuzingatia mwongozo wa bajeti uliotolewa na Wizara ya Fedha. Maeneo muhimu yatakayozingatiwa ni kama ifuatavyo: kuimarisha shughuli za mapitio, tathmini na utafiti wa sheria kwa kuzingatia mpango wa maboresho ya sheria na utekelezaji wa masuala ya haki jinai. Kuendelea kuimarisha utoaji wa elimu ya sheria kwa umma. Kuimarisha mifumo ya tehama, mifumo ya matumizi ya tehama katika utekelezaji wa shughuli za serikali. Kuimarisha maendeleo ya rasilimali watu kwa kuwajengea uwezo watumishi kwenye mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi, ikiwa ni pamoja na safari za kujifunza nje ya nchi. Kuimarisha mahusiano na tume za kurekebisha sheria za kikanda na kimataifa. Aidha, ni mategemeo yangu kuwa bajeti hii itazingatia kuimarisha kitengo cha ukaguzi wa ndani kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji na tathmini ya utekelezaji wa bajeti, kuandaa bajeti kwa kuzingatia mahitaji ya muundo unaotekelezwa unaopendekezwa ambao tayari umewasilishwa Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Vile vile kuandaa bajeti itakayorahisisha utekelezaji na upimaji wa utendaji kazi wa watumishi katika mfumo wa PEPS pamoja na kutenga bajeti ya matumizi kwa kuzingatia kwamba kila kitu kinachohusu manunuzi kitanunuliwa kwa njia ya mfumo wa NeST.
Sisi hapa tumetoka kwenye zoezi la PEPMIS. Kwa hiyo tumeona kule kwenye PEPMIS unatakiwa uingizaje zile target na activity na jinsi ambavyo mkuu wa kitengo atawagaia watu wake kazi. Kwa hiyo kama ulikutana na changamoto fulani fulani kutokana na bajeti iliyokuwepo, basi ni kipindi cha kufanya mabadiliko ndio hichi sasa, kwamba tuandae bajeti ambayo inaendana na mahitaji ya vitengo vyetu, ambayo itarahisisha katika kutekeleza ile nini tuseme, ambayo itarahisisha huo upimaji kwa kutumia PEPMIS. Fahamu kwamba sasa hivi tumeanza kufanya manunuzi kwa kutumia NeST, ambao NeST inakuwa imeunganishwa moja kwa moja na mfumo wa bajeti. Kwa hiyo kile ulichokibajeti ndio kitakufanya wewe uweze kufanya manunuzi. Kwa hiyo kutokana na kipindi hichi tangu mwezi wa 10 nadhani wa 11 tumeweza kutumia NeST. Tumeona kwamba ni changamoto gani tulizokuwa tunazipitia. Kwa hiyo kutokana na vile tumejifunza. Kwa hiyo tuandae bajeti ambayo inaendana na mahitaji yetu. Swala ya kuimarisha vitengo vya ukaguzi ni maelekezo ambayo pia yametolewa kwenye mwongozo. Kitengo cha ukaguzi kitengewe fedha za kutosha na vitendea kazi kwa ajili ya kuimarisha taasisi kwenye masuala ya ufuatiliaji na tathmini pia. Lakini pia tumeambiwa tutenge bajeti kwa ajili ya kuendeleza rasilimali watu. Tunajua kwamba rasilimali watu ni muhimu kuiendeleza, inatakiwa iwe inakuwa updated kila baada ya muda. Kwa hiyo tusijisahau, tutenge bajeti kwa ajili ya mafunzo.